Nimezunguka pande zote duniani nikitafuta amani duniani, kwenye milima na mabonde nimetembea, walakini sikupata amani.
Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu unaweza. Bwana Yesu una nguvu. Bwana Yesu una.
Tunatambua uweza wako na ukuu wako, ee jemedari wa vita. Tumekuja mahali hapa Mfalme, ili tuweze kufanya ushirika nawe. Tumekuja mahali hapa ili tuweze kula na kunywa madhabahuni pako, e Bwana. Kila mmoja kwa haja ya moyo wake, Mungu wa mbinguni, amekuja mbele zako ili upate kumjaza. Roho Mtakatifu, ninakualika saa hii ndani ya moyo wa kila mmoja wetu.
Kwamba hawa watu nimetembea nao miaka yote, nimehudumu nao miaka yote, anajua alikowatoa, amekuwa akiperform miujiza mbalimbali. Tukimzungumzia Petro, Petro ndo alikuwa kimbelembele, wakati mwingine anamwambia Yesu nikufuate juu ya maji hivyo, yaani kama yeye ndo besti yake ambaye amekuwa akitembea naye. Lakini leo hii nawaambia hali ambayo najisikia na najaribu kuwaambia yale ya mambo ambayo yako mbele yangu, lakini hawa watu hawaonekani kama wakinisapoti. Haleluya. Angekuwa katika hali ya kibinadamu angekasirika. Angekuwa katika hali ya kibinadamu kama mimi na wewe hivi leo tungekasirika, pengine wale watu tungewachukia, tungesema jamani, hakuna marafiki wa kweli duniani. Haleluya. Lakini Yesu alijua kabisa kwamba kusudi la Mungu ni nini. Haleluya. Alikuwa anaelekea kikombe cha mateso. Kuna muda alifika akawa anamwambia, baba yangu, Mungu wangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini sio kama mimi nitakavyo, ila mapenzi yako Baba yafanyweje? Mapenzi ya Baba yafanyweje? Mapenzi ya Mungu yatimizwe. Ni katika kipindi kigumu ambacho anaomba maombi hayo, anajua kile ambacho anakwenda kukiendea mbele. Ni mateso ya ajabu. Jamani, Bwana Yesu alidhalilishwa. Pamoja na kwamba tunaona kwamba tunaangalia zile movie mbalimbali ambazo watu wamejaribu kuigiza kwamba labda Yesu aliteswa namna hii, haifikii ile hali ya uhalisia ambayo Yesu alisulubiwa. Haifikii uhalisia wa Yesu jinsi alivyosulubiwa. Yesu wetu alifedheheshwa kwa ajili yangu mimi na wewe. Alipigwa, akatemewa mate, alivuliwa nguo mbele ya watu wale ambao alikuwa akiwasaidia. Jamani, unavyojua kile kitu ambacho unaenda kudhalilishwa, unadhalilishwa kwa kiasi hicho, unatemewa mate kwa kiasi hicho, na watu ambao umekuwa ukiwahudumia na wale ambao umekuwa ukitembea nao hawaonyeshi kwamba wanakusapoti na kukusaidia kwa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Mateso ya Yesu yalikuwa ni makali. Mateso ya Yesu yalikuwa ni makali. Tukijaribu kutafakari mimi na wewe leo, jamani, tumwambie Mungu asante kwa upendo wako. Tumwambie Yesu asante kwa upendo wako. Ni upendo wa ajabu mno ambao Yesu aliuonyesha. Ni upendo wa ajabu mno ambao Yesu aliuonyesha kwetu. Haleluya. Anakwenda pale msalabani, akina Petro kakuta wamelala. Bwana Yesu asifiwe. Anayemsaliti yuko ndani ya kundi ambalo amekuwa akitembea nalo. Anayekwenda tena kwa vipande 30 vya fedha, unautoa utu wako.
Haleluya.
Amina.
Anamtoa mtu ambaye hajamfanyia kitu kibaya katika maisha yake, amekuwa mwema, anamsaliti. Yuda ameshapanga mipango na watu wake, akawaambia hata ishara atawaifanya ili kwenda kuonyesha kwamba huyu ndiye anayetakiwa kusulubiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Inafika wakati Yesu yuko pamoja na wanafunzi wake. Yuda Iskarioti anakuja na lile kundi ambalo sasa liko tayari kwa ajili ya kumsulubisha huyu Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Amewaambia kabisa, nikifika nitamsalimia kwa busu. Ni unafiki wa namna gani huu? Ni roho ya ajabu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kimsingi, kikawaida, kibinadamu, mimi na wewe kama ndio tungekuwa tunajua kwamba huyu mtu ambaye nimekuwa nikila naye, nikitembea naye, nikiishi naye siku zote, nikiwafundisha habari za ufalme wa Mungu, leo hii ndo anakwenda kunisaliti. Yaani Mungu angekuonyesha hilo, pengine ungevaa ubinadamu na kukasirika. Labda ungewaambia hata wale wanafunzi wengine kwamba huyu ndio atakuja kunisaliti, tumpige, labda tumfukuze, tufanyeje? Lakini Yesu hakufanya hivyo.
Mm.
Alijua kusudi la Mungu. Ile vita haikuwa ya kimwili, ilikuwa ni ya kiroho. Haleluya.
Amina. Amen.
Yuda anafika mahali pale akiwa na hilo kundi lake, anakwenda kumsalimia Yesu kama jinsi ambavyo amewaambia. Haleluya.
Amina.
Anapokwenda kumbusu Yesu, anamwambia fanya kilichokuleta. Hilo linaonyesha wazi kwamba Yesu alijua, lakini hakuchukulia hasira mpaka pale kusudi la Mungu ambapo linatimia.
Mm.
Haleluya.
Amina.
Mpaka pale kusudi la Mungu litakapotimia. Yuda anakwenda anambusu, wale watu wanakuja wanamkamata. Nilisema tutasoma ule mstari wa 53, nitarudia tena. Wale watu wanamkamata. Mmoja wa wanafunzi wake anapata hasira, anachukua panga na kutaka kumkata sikio. Alimkata sikio mmoja ya wale watu ambao walikuwa kwenye lile grupu. Haleluya.
Amina.
Alikwenda akamkata sikio. Sikiliza maneno ya Yesu anavyoongea. Akamwambia, rudisha upanga wako mahali pake, maana wote waushikao upanga wataangamia kwa upanga. Ama wadhani ya kuwa mimi siwezi kumsihi Baba yangu, naye ataniletea sasa hivi zaidi ya majeshi 12 ya malaika. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu cha ajabu sana kwamba sasa mwanafunzi amereact, anamkata sikio, lakini Yesu anasema hapana, hii vita sio ya kimwili, ni vita ya kiroho.
Amina.
Hauwezi ukanistopisha kwenda kwenye kusudi ambalo Baba yangu amekusudia.
Mm.
Lazima nifike pale msalabani. Nina uwezo wa kumwomba Mungu akashusha majeshi zaidi ya majeshi 12.
Amina. Mm.
Nina uwezo wa kumwomba Yesu, nikamwomba Mungu, pengine hata watu wakapotea katika namna yoyote ile ambayo mtu yoyote hawezi akafikiria.
Mm.
Haleluya.
Amina.
Lakini kwa sababu alijua kusudi la Mungu, kusudi lake la yeye kuja hapa duniani ni nini. Hakutaka safari yake iishie njiani. Hakutaka kutumia nguvu wala ukatili. Haleluya.
Amina.
Anamwambia rudisha upanga wako. Anachukua lile sikio na kumbandika yule mtu ambaye amekatwa sikio na kumponya.
Mm.
Jamani, inawezekana?
Mm.
Inawezekana kweli?
Ngumu.
Leo hii unavamiwa na vibaka labda nini, wanakuja wanakupiga na nini, lakini unasema jamani, msiwapige. Unajua wanataka kukupeleka wapi, wanakwenda kukuangamiza, wanakuibia, wanafanyaje? Unawaambia jamani, majirani, msiwapige hawa vibaka. Inawezekana?
Mm.
Haiwezekani. Ni upendo wa ajabu mno, ni upendo wa ajabu mno.
Mm.
Yesu anarudisha lile sikio la yule mtu aliyekatwa, anamwambia, anamuelezea kwamba nina uwezo wa kufanya hivi vyote. Pengine yule mtu ambaye alishika upanga na kukata akasema huyu jamaa, angekuwa vijana wa sasa hivi akasema huyu jamaa sasa amekuwa fala huyu. Jamaa wanakuja kumkamata, afu sisi tunamsaidia yeye, anarudisha sikio lake.
Mm.
Nafikiri aliamua kula kona. Haleluya.
Amina.
Sidhani kama aliendelea kuwepo lile eneo. Kuna mstari tunaambiwa wanafunzi walitawanyika.
Mm.
Haleluya.
Amina.
Wanafunzi walifanyeje?
Walitawanyika.
Walitawanyika. Ni wale wanafunzi ambao wamekuwa wakihudumu nao miaka yote. Ni wale wanafunzi ambao wamekuwa wakitembea nao miaka yote, lakini katika lile tukio hakuna aliyebaki. Wote walitawanyika. Wote walitawanyika. Bwana Yesu anachukuliwa, anapelekwa kwa kudhihakiwa. Wanajaribu kusoma mistari ya chini kule.
Walijaribu kuangalia kwamba huyu mtu sasa tutamshutumu kwa kosa gani? Haleluya.
Amina.
Tutamsingizia kosa gani? Maana maisha yake yamekuwa ni mazuri, amekuwa akifanya mambo mema. Wanatafuta kosa. Sio kwamba kuna jambo ambalo Yesu labda amewatendea ni baya. Wanajua kabisa kwamba huyu mtu amekuwa ni mwema. Tunafanyaje sasa ili sasa kupata sasa labda uthibitisho wa kwamba huyu mtu anastahili haya mateso tunayotaka kuyafanya? Wanatafuta kosa. Haleluya.
Amina.
Tunasema wanataka kumpakazia. Vijana wa leo wanatafuta kitu cha kumpakazia ili aonekane kwamba huyu mtu hafai, kwamba huyu mtu hafai, anastahili kuteswa. Yesu katika safari yake yote mpaka anakwenda msalabani, tunaona alikuwa akimuuliza maswali mengine ambayo pengine alikuwa ni kwa ajili ya kumdhihaki. Walikuwa wanamuuliza maswali ya kumkejeli. Hatukumuona Yesu akipambana kwa kutumia nguvu. Alijua kusudi analoliendea, kwamba safari yangu ikiishia hapa sitakamilisha kusudi ambalo Baba amenituma. Alijua ni wapi anakokwenda. Haleluya.
Amina.
Alijua ni lazima akamilishe safari ya ukombozi ya mwanadamu huyu huyu ambaye leo ananisulubisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hakupambana, labda angefoka, angefanyeje? Majibu yake alikuwa akitoa majibu ni rahisi tu. Wewe wasema, amemaliza. Pengine alikuwa akiona vipi hajibu, ananyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Alikwenda kwa hekima hiyo kwa sababu alijua kabisa kusudi la yeye kuwepo duniani ni lazima litimie. Ni lazima litimie. Kumbuka tunasema kwamba Yesu alivaa mwili wetu huu wa kawaida. Haleluya.
Amina.
Yesu anachukuliwa, anapigwa, anateswa, anavuliwa nguo, anatemewa mate, anasema kila aina ya maneno ya kejeli pale, lakini hakupambana.
Amina.
Hakupambana katika hali ya mwili. Sio kwamba alikuwa hana nguvu kwamba hawezi. Sio kwamba alikuwa hawezi, alikuwa na uwezo. Lakini kwa sababu alijua kusudi la Mungu lazima litimie, sina haja ya kupambana mahali hapa. Wanamdhihaki, wanasema ya kwamba wewe si ulifufua wengine, uliokoa wengine, uliponya wengine, jiokoe nafsi yako hivi leo. Nafikiri yale maneno hayaumizi?
Yanaumiza.
Yanaumiza. Ni maneno ya kejeli ambayo yanaumiza. Yanaumiza sana, yanachoma moyo. Lakini kwa sababu anajua kusudi la Mungu ni nini, lazima litimie. Haleluya.
Amina.
Pengine hata wanafunzi wake usikute walikuwa wamejificha somewhere, wanamwangalia kwamba huyu Yesu ndo kweli labda anapigwa namna hiyo naye kanyamaza, labda anadhalilishwa namna hiyo labda kanyamaza. Pengine wakaanza kupata mashaka, au sio mwana wa Mungu mioyoni mwao. Haleluya.
Amina.
Pengine wakaanza kupata mashaka kwamba au sio, au sasa labda kama sasa wengine labda usikute labda walijilaumu, au tumepoteza muda wetu, au zikawa nyingi. Lakini Yesu alivumilia akafika pale msalabani, akavumilia mateso yote. Alipofika msalabani mpaka anakata roho, hatuoni wanafunzi wake wakionekana, hatumuoni Petro alipo. Ilifika kule, kumbe Petro anamkana Yesu, anatamani kwamba sasa asionekane kama alikuwa mmoja wa wale. Pengine na mimi wanaweza wakanikamata, pengine na mimi wanaweza wakanidhalilisha kama walivyomfanyia Yesu. Anamkana huyu Yesu. Haleluya.
Amen.
Amina.
Pengine alikuwa hakumbuki sasa kwamba Yesu alishasema kwamba atafufuka siku ya tatu. Haleluya. Hizi ni nyakati ambazo mtu anajaribu kujiokoa nafsi yake, anaangalia nafsi yake kwamba haiwezekani, anatunza ile status yake kwamba haiwezekani na mimi nionekane nilikuwa mmoja wa huyu, haiwezekani.
Amina.
Anamwambia mimi hapana, mimi sio mmoja wa huyu. Anamkana mara ya kwanza, anamkana mara ya pili, anamkana mara ya tatu, mpaka watu wanasema mpaka tembea yako Bwana, mpaka ongea yako. Unajua watu mkiwa muda mwingi mko pamoja, sawa na sisi wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tukiwa tunaongea, kuna zile sauti ambazo tunaongea tukiwa tunaongea na watu, Labda umekutana na mpendwa wako, Bwana Yesu asifiwe mpendwa. Kuna ile lugha ambayo unaiongea na yule mtu ambaye umezoeana naye, kuna vile namna ambavyo mnaongea. Ndivyo Petro alivyokuwa, kwa sababu ametembea na Yesu muda mrefu. Matendo yake yalimkana na kila anachokiongea, mpaka kutembea kwake wanasema ya kwamba unatembea sawa na yule. Baadaye ndo anakuja kukumbuka na kuumia moyo. Bwana wetu Yesu anakwenda, anakwenda mpaka anazikwa, mpaka anawekewa jiwe, mpaka wanapanga mipango ya kwamba isije wakazusha ya kwamba kwa sababu huyu mtu alisema ya kwamba ana uwezo wa kulijenga hekalu hili kwa siku 3, ana uwezo wa kulibomoa kwa siku moja akalijenga kwa siku 3. Isije ikawa wakapanga mbinu, wale watu wake wakaja wakamuiba, wakasema amefufuka. Haleluya.
Amina.
Wanajaribu kwa namna za kibinadamu, wanajaribu kwa namna ambazo wao wanajua kwamba tufiche ili tusije tukadhalilika, wakasema ya kwamba amefufuka. Haleluya.
Amina.
Ili kile tulichokifanya tuonekane kwamba ni sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Hiki tulichomfanyia huyu mtu kionekane kwamba ni sahihi. Wanaweka ulinzi, wanaweka jiwe. Haleluya. Lakini bila kujua kwamba yule alikuwa ni Mungu. Kusudi la Mungu lazima litimie.
Amen.
Yesu akisema itakuwa na itakuwa. Yesu akisema atafanya na itafanya. Mungu alichokiahidi kwamba kitafanyika lazima kifanyike. Haleluya.
Amen.
Yaani hauwezi ukazuia mpango wa Mungu kwa namna ya kibinadamu. Mtu yeyote hawezi akazuia mpango wa Mungu kwa namna ya kibinadamu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Wanakwenda mahali pale, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu Yesu anafufuka. Wanafufuka sasa, anaona kabisa kwa watu wale watu wanaona ya kwamba itakuwa ni aibu kwao. Lile neno limetimia. Bado anajaribu kupanga njama, waseme kwamba labda hao wanafunzi, sisi askari tulisinzia, hao wanafunzi wakaja wakamuiba. Lakini mpango wa Mungu unasimama pale. Mpango wa Mungu unasimama pale, pamoja na njama zote walizozipanga.
Amina.
Leo tunashuhudia kufufuka kwa Yesu Kristo.
Amina.
Leo tunashuhudia kufufuka kwa Yesu Kristo. Tunatembea kifua mbele kwa sababu ya ile kazi ya msalaba. Tunakiri ushindi kwa mambo yetu katika maisha yetu kwa sababu ya ile kazi ya msalaba. Tunajua kile Yesu alichokifanya pale msalabani. Haikuwa kazi ndogo. Haikuwa kazi ndogo, watumishi wa Mungu.
Amina.
Haikuwa kazi ndogo.